Mimi sijui wangapi wamepewa, lakini wale ambao walitangaziwa, yani unajua Instagram nini, kwenye sherehe nini, watu walipewa, unajua zile hundi, mbona walikuwa wachache. Na kwanza bilioni 1 ni hela ndogo sana. Kwa profession sasa ni daktari,
Mm. Oh,
lakini si practice, yani sifanyi kazi kama daktari.
okay.
Nilisomea na baada ya hapo maisha yakachukua mkondo mwingine, ndo nikaingia kwenye fashion na vitu vingi tu ambayo nimefanya. Manoti, manati.
Manati, manati.
Na mara nyingine manati ukitaka iende mbali lazima uivute na kwa strength na ulenge na tena unaiachia.
Mm. Mm. Mm.
So mara nyingine lazima urudi nyuma, mara nyingine Mwenyezi Mungu anaweza kukurudisha nyuma ili uende mbali zaidi.
Mm.
Jamani we, bosi wangu hujazaliwa. Kwa hiyo hapo unaonekana una miaka 19 sijui.
Ah, ah. 20 na kitu.
Ngapi?
25.
Exactly. Sasa huo huo muda nipo kwako.
Mm.
Umezaliwa 99.
Eh.
Sasa nguo yangu ya kwanza ilivaliwa na mrembo akashinda taji la Miss Tanzania.
Mm. Yes, but of course mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba, ukipenda niite Venga taa ya mtaa. And of course leo mtaa umeitika, tumekuja kumtembelea ndugu yetu Mustafa Hassanali, mmoja wa wanamitindo nguli kabisa kutoka Tanzania. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunatamani kuvifahamu kuhusu yeye. So usikae mbali na kideo hii, utayajua mengi sana. Ndugu yangu, heshima yako.
Poa poa, habari yako?
Salama, uko vizuri?
Naona kai bonge la interview, bonge la kali ya intro eh?
Eh? Okay.
Lugha imebadilika.
Mm.
Haya.
Sawa bana, kwa mara ya kwanza huenda ndo unaonekana kwenye kamera za Manara TV. Kwanza unajisikiaje?
Kweti. Yani Manara TV, yani kakangu kweli hapendi.
Mm.
Hanipendi kwa kweli, afukuzaye akuambii toka. Yani Manara TV ipo miaka ya pili sasa hivi.
Mm. Mm.
Lakini hajanitafuta.
Mm.
Hebu mtumie ujumbe, message sent delivered.
Hizi salamu inabidi azipate.
Yani message sent delivered kwa kweli afukuzaye hakuambii toka.
Mm.
Kaka, message sent delivered. Tena na kuangalia hivi.
Okay. Sawa, umefanya vitu vingi sana kwenye tasnia ya wanamitindo na umefanya kazi kubwa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Kitu gani ambacho kinakuvutia au kinakushawishi zaidi kuendelea na kazi hii?
Kitu chochote unachofanya kwa sababu unapenda si kazi tena.
Mm. Mm. Okay.
Unajua kuna notion, kuna fikra kwamba kazi ni kazi.
Mm. Mm.
Ya? Lakini of course kazi ni kazi, lakini hulazimishwi.
Mm.
So kwenye swala, hata wewe kama mtangazaji unaweza kuambia na bosi wako saa 8 za usiku, nenda kuna huyu jamaa anaondoka, kabla hajaondoka mchukue interview yake.
Okay. Mm. Mm.
Kwa sababu unapenda kazi yako na unapenda unachofanya, utaamka.
Mm.
Lakini ukiona tu bosi ananipigia saa 8 za usiku, mambo ya kazi, muda wa kazi imeisha. Ukiona unafanya namna hivyo kwamba musio muda wa kazi, jitafakari, jitathmini. Kile unachofanya si unaifanya kwa sababu ili mradi tu, huifanyi kwa siri ya moyoni mwako. So kwenye tasnia yetu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekupatia hiyo kipaji. And then na ameacha bilioni watu ngapi, amewapatia watu wachache. Okay? Na mmoja wapo ni mimi, kwamba amekupa hiyo ujuzi wa kubuni vitu. Na ubunifu sio nguo tu, kuna vitu vingi tu ambao unaweza kubuni. Lakini nimepewa hiyo ujuzi na kwa haya lazima tumshukuru. Na kila siku ni changamoto kipya. Yaani nipatie kitu kipya ambacho sijafanikisha. Sababu ukishamaliza hiyo ikija tena changamoto ndogo ndogo haikusumbui. Umeelewa? So yeah. So hadi hiyo tunaendelea, tupo na gurudumu inaendelea hata matla alfajr.
Okay. Umezungumzia masuala ya kazi. Mi naamini kwamba mpaka unazungumza ni kitu ambacho nakipenda sana. So labda tutarajie kutokana na hichi ambacho umekifanya, kuna kitu kingine labda unacho tofauti na hichi.
Kwa profession sasa ni daktari.
Mm. Oh,
Lakini si practice, yani sifanyi kazi kama daktari.
okay.
Nilisomea na baada ya hapo maisha yakachukua mkondo mwingine, ndo nikaingia kwenye fashion na vitu vingi tu ambayo nimefanya.
Na mimi naamini kwamba lazima uache mikono wazi kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kupatia fursa yoyote, na hata fursa anayopatia mara nyingine itakupeleka juu, au ni kama ile nini ile ambayo tunapiga kunguru nalo ile
Mm. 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 Ile manati, manati.
manati. Na mara nyingine manati ukitaka iende mbali lazima uivute na kwa strength na ulenge na tena unaiachia.
Mm. Mm. Mm.
So mara nyingine lazima urudi nyuma, na mara nyingine Mwenyezi Mungu anaweza kurudisha nyuma ili uende mbali zaidi, na unapata mafunzo mengi, na hayo mengi yametokea, na sio kwenye swala nyingi, swala la fashion tu, kwenye swala vitu vingi tu ambao tunafanya.
Mm.
Na kila moja ina changamoto zake, kila moja ina baraka zake, na kila moja ina mafunzo unayopata. Lakini siku ya mwisho, the show must go on.
Udaktari bado unaendelea nao?
Yani kila siku nikipanda tu ndege naomba tu Mwenyezi Mungu asiseme kwamba oh, kuna mgonjwa tunaomba daktari ambaye kwa sababu yupo, kwa sababu kuna watu wanaweza kuniona hivyo, na unajua kwa sababu zaidi ya miaka ngapi sasa, zaidi ya miaka mingi tu sijawahi ku practice tena, kwa sababu nilipoingia kwenye swala la ubunifu nikachukua tu nafasi tu, nikachukua wacha nichukue muda ya miezi 6 nifanye kama kazi.
Mm. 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 Mm.
Unajua mwanzoni nilikuwa nafanya tu kama maisha yasongee. So unajua kwa ukiwa chuoni, ukiwa sehemu unafanya biashara, mara unafanya vitu tu ili mradi umalize tu shule, upate ajira. Lakini mambo yakawa sivyo ndivyo, nikachukua miezi 6, na sasa hivi miezi 6 imekuwa miaka na miaka sijarudi tena. So kitu kilichonijenga, kitu ambacho najijua ni ubunifu. So yeah.
Okay. Sawa, kuna udaktari labda kuna kitu ambacho ulikuwa umespecialize kabisa au ni udaktari general?
No. Nilikuwa general practitioner tu. Nilitarajiwa kwenda kufanya tunasema nini, internship yangu ili usajiliwe na serikali. La kabla sikuenda, kabla sija kwenda kufanya internship nikachukua hiyo break ya miezi 6. Kwamba subiri nifanye fashion and then kidogo nitulize roho and then nitaenda kufanya internship. Umeelewa? Ili niwe ninapata cheti cha kusajiliwa kama daktari. Lakini hiyo miezi 6 nakwambia hivi kwa sababu nilikuwa nafanya, yaani naipenda sana fashion. And then unaifanya kama biashara, na biashara ya nguo ni nzuri sana. So na sikurudi tena.
Okay. Umeingia kwenye fashion, labda ni muda gani toka umeanza mpaka sasa hivi?
Jamani we. Bosi wangu hujazaliwa. Hapo unaonekana una miaka 19 sijui.
Ah ah. 20 na kitu.
Ngapi?
25.
Exactly. Sasa huo huo muda nipo kwa.
Mm.
Umezaliwa 99.
Eh.
Sasa nguo yangu ya kwanza ilivaliwa na mrembo akashinda taji la Miss Tanzania.
Mm.
Na huko huko unalia kwa unalia kwa ajili ya maziwa.
Wakati huo alikuwa anafahamika kama nani? Kwa miaka hiyo alikuwa anafahamika kwa jina gani?
Hujui Miss Tanzania 99?
Na sikumbuki vizuri.
Utakumbukaje ndio ulizaliwa, ulikuwa unalia kwa ajili ya maziwa, eh?
Eh.
Sasa hivi anaitwa Balozi Hoisten.
Okay.
Sasa hivi ni naibu wakilishi ubalozini kwetu Geneva, Switzerland. Lakini cheo chake ni balozi.
Okay. Ah, see, hongera sana, miaka mingi sana.
Umri wako tu.
Mimi naamini kuna wakati unahitaji mtu ujipongeze kutokana na kazi nzuri ambayo umefanya. Ushawahi kuwaza kitu kwamba unaweza ukafanya kwa ajili ya kujipongeza?
Unajua nini? Kila siku lazima ujipongeze.
Mm.
Kwa sababu kila siku ni hatua. Na nikwambie tu kweli, usijipongeza, hakuna mtu yote ambaye atakuja atakupongeza.
Mm. Mm.
Hata atakaye kuja kupongeza ni mnafiki, mnafiki, kwa sababu ana lake lengo.
Mm. Okay.
Umeelewa? So ukiona nimepata dili hapo, nimetengeneza 100,000. Boss wangu, nenda gengeni ukanywe soda baridi.
Mm.
Hapo ni kujipongeza.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa sababu ndio fikra yangu.
Mm.
Wengine wanafanya sijui masherehe na wanavaa masuti na wanavunja makabati wavae sijui wanaita ndugu majamaa marafiki.
Mm. Mm.
Sawa, mimi siamini kwa hayo.
Okay.
Siamini kwa hayo sana.
Lakini pia ni mimi nahisi kwamba kila siku kila kishindo kidogo ukipata, kila kishindo, sio shindo, ishindani, ishindi, any win ulipata ndogo hata hivi vipi, kwamba unajua angalau nimenunua baiskeli.
Mm. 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 Mm.
Wengine hata baiskeli hawana uwezo wa kununua. So kwako umeshafanikiwa hiyo, jipongeze. Nenda Coco Beach ukajipatia na baiskeli yako, ukanunue madafu ukanywe. Upo hapo.
Okay.
Ukiona kwamba sijui nime kwenye account yangu nina 200,000, jipongeze, kwa sababu wengine hata 20,000 hawana.
Mm.
Upo hapo. So lazima ujipongeze kwa hatua moja hadi nyingine, na kwa haya kila hatua mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hata akikuangusha na kukuangusha lazima atakuangusha. Kuanguka lazima utaanguka, umeelewa?
Mm.
Akikuangusha basi angalau yani unaangukia kwenye magodoro, sio kwenye nini sakafu ya simenti. Sasa sakafu ya simenti inaumia, lakini angalau ukianguka kwenye magodoro utaumia tu, lakini sio kuvunja mifupa.
Mm. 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 Mm.
So kwangu ni kwamba kila saa na kila muda ni lazima usherekee. Nakumbuka jamani, miaka 15 yangu nilisherekea.
Mm.
Na mara ya mwisho nilisherekea na nilikuwa mnoko na mkorofi, kwa sababu nikasema simwaliki mtu yote zaidi ya wale wateja wangu na watu ambao wameniunga mkono.
Mm.
Kafanya fashion show pale mjini. Hata sielewi. Nilifanya fashion show boss wangu. Akina Hamisa na wote walikuwa models wangu, akina enzi zile. But anyways, kwa ufupi nilisherehekea hiyo mara yangu ya mwisho, na since then sioni, yani unajua sioni, sina hizo haya mambo ya nini, kwa sababu lengo langu ni pia ku celebrate wale watu, kwa sababu wewe kama bunifu hauna maana kama huna watu ambao watakuvaa, sababu usipouza nguo huna kipato. Ni kama Manara TV, kama hana content hana TV.
Lakini moja kitu ambacho nimekiona kupitia page yako ya Instagram, kuna quotes huwa unaziweka za motivation. Kwa mfano moja kitu ambacho naikumbuka ilikuwa inaongelea kuhusiana na urafiki ni kitu chenye gharama sana. Kwa muda mwingi unahitaji, lakini pia kuna namna ambavyo urafiki huwezi kupata kwa njia ya pesa. Vitu kama hivi ilikuwaje mpaka ukapata idea za namna hii? Tuanzie kuna urafiki hapo.
Sio unajua mara nyingine mimi am a realist.
Mm.
Mimi nikikuchamba au nikikusema au na wale wanaonijua wanajua nikikuambia huyo huyo na nimeshakwambia, ukikuuma utapambana na hali yako, usiponipenda hautakuwa wa kwanza, kwa sababu maneno kuntu yatakuumiza.
Mm. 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 Mm.
Lakini mimi najitoa na kuambia.
Mm.
Ndio maana nasema hivi, urafiki ni gharama, lakini urafiki ni dhamana.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Nikupe tu swali.
Mm.
Kuna rafiki yako suddenly amepata ajali usiku wa manane, and then anakupigia wewe.
Mm. Mm. Mm.
Wewe uko busy na madam. Sawa? Sasa muache madam uende ukamshughulikie.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndo urafiki ni dhamana, lakini gharama pia, kwa sababu hata kama uko peke yako, haya huna nauli, sasa gari yako haina mafuta, bodaboda haina mafuta, au usafiri utapata wapi mpaka umfikie usiku?
Okay. Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
So unaweza kupiga hodi kwa jirani ukakopa
Mm.
ukaenda kumkomboa rafiki yako, kumsaidia rafiki yako.
Mm.
The same thing. So wewe yani hukuangalia utajua kesho tutajua tutaka, lakini you are there for him. So it's a responsibility, but it's also expensive. Na expensive sio tu hela. Expensive ni kwamba it's a two-way traffic. Yeah? Two-way traffic. Yani na ukija kwenye harusi yangu na mimi lazima nikusimamie harusi yako, na usipokuja na mimi nakunyima matanga. Umeelewa? Siwezi kuchangia harusi yako and then kwenye mambo yako hunichangii. Siwezi kuunganisha wewe biashara na mimi kwangu. Haiwezi kuwa one way traffic. Lazima tu saidiane. So mimi I'm very practical.
Swala sio tu kuenda tu kwenye baa kukunywa au kwenda msikitini ukaswali pamoja, hata kuenda nyumbani kwa rafiki yako kumtembelea inahitaji muda, isa gharama. Muda, hakuna kitu gharama kuliko muda. Hakuna kitu gharama kuliko muda. Yeah. And then kuna what is it called? So umeenda kwa rafiki yako kumtembelea, umetumia muda, umetumia badala ya kutumia muda kumtembelea, sio ungefanya mambo yako mwenyewe kujiongezea kujiingizia hela. So I strongly believe urafiki ni gharama, urafiki ni dhamana. So kama mimi wewe ni rafiki yangu, oya, and then kuna dili unafuatilia na yeye ndo yupo pale, and then sijui hujui kunikata. Tatizo kubwa tunayo sisi kwenye undugu, jamaa, marafiki na familia ni kukatalia kitu. Unajua huna uwezo wa kusaidia kwa hali au mali, umeelewa? Kwani nimeomba tenda, eh? Na kwani kampuni ni yako? Sio kwa wewe mwajiriwa. Lakini mimi kama rafiki nimekupigia vipi, muonekano inaonekanaje? Sawa? Wewe unaona huna jibu, huwezi, hutaki kwa sababu wewe kuniambia chochote inaenda na what is called ile, kwa sababu unatoa siri ya kampuni nje, si ndio?
Okay.
Si ndio? Kwa sababu ukisema yani kuna uwezekano huyu atapata huyu tenda yake, atakwambia siri, si ndio? That is not right. Kwa sababu umeajiriwa, unatarajiwa kuweka siri ya kampuni. Lakini unaweza bro, kwa shauri wangu potezea hiyo tenda. Kwa sababu unajua kufuatilia dili, kama wenyewe vijana mnajua mambo ya kufuatilia dili ni ngumu, mpaka ufuatilie wewe utafanya kila kitu. And then siku ya mwisho unapigwa chini au unakosa. So kama wewe rafiki yangu unaniambia tu wewe potezee. Na mimi kwa sababu rafiki yangu najua anamaanisha nini. Kuna siku ataniambia unajua hiyo tayari walikuwa wameshapanga kupatia mtu wao. Sasa wewe unaweza kwenda kila siku unatumia muda wako kufuatilia hiyo tenda, kumbe haikuwa yako, haitarajii wewe ulikuwepo tu kuhalilisha mtu mwingine. So bora utumie ile muda kufuatilia mambo yako, matenda zako mengine. Sasa at least nijulishe hiyo, au wewe kuna tenda nenda kufuatilia, vitu. Lakini ndo Waswahili tunasema kikulacho pia kinguoni mwako. So hiyo pia ni changamoto kubwa sana. So mimi I'm very practical kwamba kama wewe umeamua kuwa rafiki, basi na ukubali kwamba gharama zipo na dhamana pia ipo.
Lakini kuna kitu kinaitwa Swahili Fashion Week. Labda pia tungependa kufahamu safari ilikuwaje mpaka ukaanzisha kitu kama hiki.
Yani Swahili Fashion Week, unajua again mapenzi. Ninawaambia nini kwamba kama unapenda kile unachofanya sio kazi. Ni kwamba unafanya kitu and then unalipwa kwa ajili ya hiyo kitu. Sio kwamba unafanya kazi. Sasa unajua tangu nilipokuwa chuoni nilikuwa nasoma udaktari bado, kwa sababu unakumbuka nilianza mapema hayo mambo. Sasa aliposhinda Hoyce, then nikaanza kushona nguo kwa ajili ya kila misi. And then nakumbuka enzi zile kampuni iliyokuwa inadhamini, kuna jamaa moja alikuwa anaitwa David Minja, siwezi kumsahau. Akaniamini akasema haya basi nguo za yani ile unajua kwenye misi wasichana wanavaa sare. Mwanzoni hawakuwa wanavaa sare, walikuwa na watu suruali, skati, kila mtu anavaa skati yake tofauti ya nyeusi, na wanavaa t-shirts yenye logo ya mdhamini, na walikuwa wanafanya opening dance. So mimi nikaja na wazo kwamba mbona usifanye tufanye nguo sare, lazima mtu alipe, si ndio? Kwa sababu mimi sina uwezo mimi. So yule jamaa Mr. Minja akaamini, akaelewa na akanidhamini. Ndio mwaka wa kina Happiness Magese. So tukaanza kubuni nguo kwa ajili ya washiriki wote, na walikuwa wamevaa sare, na kutoka pale kila mashindano ilikuwa hivyo na imekuwa trend, eh? So labda hiyo ile kujisherekea, eh?
Okay.
Amba mimi ndo nilileta ile mabadiliko. So ukiona tu kila kwenye mashindano wote wasichana wanacheza cheza wanavaa sare, basi alianzia sehemu, ndio alianzia kwangu.
Okay.
But so Nilikuwa nafanya hizo vitu vingi vidogo vidogo nilikuwa nafanya. Sasa lakini kwa sababu nilianza kujulikana enzi zile, magazeti, maredio na TV, Sio DTV, digital TV, analog.
Okay.
Nilianza kupata mialiko na nakumbuka nilikuwa naenda kila nchi kwa ajili ya maonyesho. Sasa kuna siku na ukienda pale watu wanataka wale wabunifu nao kutana nao, basi tualike kwenu. Sasa nikaalika wapi? Wabunifu wenyewe ni wachache, hata naweza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6 Tanzania nzima enzi zile. So 2007 nilipata hiyo wazo kwamba tufanye maonyesho ya Fashion Week kwa sababu Cape Town, South Africa, Mozambique walikuwa na Fashion Week yao. So 2007 nikaamua kutafakari hilo na why Swahili? Why, nikasema kwa ajili ya nchi ambazo, kwa ajili ya wabunifu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili. Na Swahili Fashion Week ikaanza rasmi 2008 na mwaka wa 17 sasa hivi, na ninavyokuambia miaka zile kulikuwa na wabunifu 6 ambao walikuwa wamebobea na wabunifu 6 wengine chipukizi, na kati ya wabunifu wale chipukizi kulikuwa na kina Martin Kadinda. Na aliyeshinda mwaka huu sasa hivi anafanya vitu vingine kwenye mambo ya production na nini. Lakini kuna mbunifu mmoja anaitwa Jamila Veraswai, tangu mwaka wa kwanza hadi mwaka huu hajawahi kutoshiriki. Then of course kuna wabunifu walikuja baada yao na hadi leo hii tupo nao wanashiriki kwenye maonyesho ya Swahili Fashion Week, na imekuwa na inaanza inaendelea kukua kwa sababu ni mwaka wa 17. So tayari kwa wazungu inaitwa teenager, muda wa teenager inaisha. So matatizo tunao ni ya nyie vijana kwenye Swahili Fashion Week, sio ya watoto watoto, kwa sababu ile tumeshamaliza. So yeah, Swahili Fashion mwaka wa 17 na ni jukwaa pekee ambayo yameshamiri, or you can say it has existed bara la Afrika Mashariki, kwa sababu nyingine zote zinaanza zinaanguka, zaanza anguka. Na bara la Afrika tuko pekee ambao no, tuko 1 or 2, number 1, number 2 pale hivi kwa ukubwa wa maonyesho. Yeah, na of course kuna Dakar Fashion Week na kuna South Africa Fashion na Mozambique Fashion ambao wako wanaendelea miaka zaidi ya 20 na 25, lakini sisi tupo bado, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila mwaka inaendelea kukua, na hiyo pia inakuwa challenge kwetu, kwa sababu unajua ni kama mpira ni mpira tu, kweli au si kweli?
Okay.
Yanga Simba, babu zetu waligombana, walikuwa wanapigana, walikuwa wanashabikiana, baba zetu wanashabikiana, wajukuu, watoto wetu wanashabikiana, wajukuu pia watashabikiana na watavutana shati, kweli au si kweli?
Mm. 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 Kweli.
Ikija kwenye swala la Yanga na Simba. Lakini kitu kipi ni tofauti? Sasa hivi ukiona sijui kina Simba wakifanya Simba Day yao na Yanga wakifanya Simba Day, Yanga Day yao, utaona sijui mwingine anaruka kutoka helikopta, mwingine sijui, unajua zile enzi zetu, enzi za zamani haikuwepo hayo. Sasa hivi ukienda watakafanya branding, sijui kila mmoja anaenda live, sijui yani kama inaenda live that means kuna runinga moja tu na wamelipa hela nyingi sana. Zamani ilikuwa kila mtu anaonyesha. So maanake ni kwamba lazima, lakini mpira ni ule ule.
Mm.
Kitu inachobadilika ni wachezaji, kila kitu inachobadilika ni washabiki. Kuna washabiki ambao zamani uwanjani wameshafika, sasa hivi ya uzee hawawezi kufika, wako nyumbani na bia yao wanasubiri wanakunywa.
Mm.
Lakini zamani wangekuwepo pale, umeelewa, pale wapi stadium na bango lao kabisa upo hapo.
Mm. Mm.
So lakini jezi zinabadilika, wachezaji zinabadilika, lakini mchezo ni ule ule.
Ule.
Uwanja unaweza kubadilika, lakini size ya uwanja ni ule ule. Same kwenye Swahili Fashion Week, jukwaa ni ule ule,
Mm.
Vitu vingine tu inabadilika, ma designers wanabadilika, wengine wanakuwa, wengine wanapotea, wapya wanaingia, washabiki wana kuja, wapya wanaingia, so ni vitu kama hivyo. So kwa mfano miaka 4, 5 iliyopita, tuzo most stylish music video haikuwepo. Most wale kwenye sinema ile nini tamthilia, nguo, nani anaweka jitihada zaidi kwa ajili kwenye nguo, haikuwepo. Sasa hivi ni tuzo kabisa na wanashindana, eh? So na hiyo pia ielewe wao kwamba kuna watu wanakuangalia, na hayo nominations hazitoki kwetu, zinatoka kwa mashabiki. Kuna hiyo nyimbo, eh? And then watu wanapiga kura na mshindi anashinda. So vile vile zamani kulikuwa na ile tuzo ya Blogger of the Year. Kuna blog siku hizi hakuna, eh? Sasa hivi ni sijui content creator, sijui social media, sijui hayo mambo. So of course unaenda na, lakini tuzo ni zile zile, jukwani yale yale.
Okay.
So nadhani so hiyo ndo challenge kwamba tunaboreshaje, yeah? Tunafanyaje iwe tofauti. Ndo hiyo tu ndo challenge. Kila mwaka lazima uanze kukuna kuna kichwa inakuwaje sasa. Na kwa sababu na kitu kingine pia ni kwamba sawa, umri inaenda kwangu, lakini moyoni bado nakuwa kijana zaidi.
Okay.
Lakini vile vile lazima waendane na kasi. Ubunifu ni biashara. Kwa mfano, tuzungumze tu ukweli. Nadhani itakuwa controversial kidogo. Anayetaka kunichinjia baharini atapambana na hali yake. Unajua Mheshimiwa Rais alitoa bilioni 1 kwa ajili ya mfuko wa utamaduni. Sawa? Sasa mfuko ya utamaduni. Na mimi ni mwenyekiti wa Fashion Association. Sasa technically jinsi ilivyoundwa kwamba anayetaka kwenye ubunifu, mkopo kwenye sekta ya ubunifu lazima aje kwetu, tunapitisha, tunaandikia barua and then anaenda kuchukua pale mkopo. Then wao wanafanya ukaguzi yao na kama anastahili. Niliita wabunifu zaidi ya 25, nikamwambia nendeni ukachukua angalau milioni, umeelewa? Hela za mama hizo, umeelewa? Nunua cherehani moja, kwa sababu mimi si muamini kwamba uchukue vitu ambacho angalau cherehani moja ni rahisi kulipa kuliko uchukue hela ambayo huna mpangilio. Mimi ningependa kujua sana kwamba tija, yani watu walichukua mkopo ama ameifanyia nini, ameleta maendeleo yapi? Kwa sababu mimi sihusiki, sipo kwenye bodi, sipo nini, umeelewa? Lakini hizo hela Mheshimiwa Rais alitutafutia sisi, kwa sababu sisi watu kwenye tasnia tulikutana pale Julius Nyerere, watu wenyewe walimwomba, na Mheshimiwa Rais kuelewa umuhimu wa hiyo sekta alitoa mikopo. Sasa juzi kuna portal, mtandao kwenye mtandao wa serikali kwenye swala la procurement kwa Kiswahili ununuzi wa serikali. So sisi tunaangaliaga mara nyingi kama kuna issue ya kutenda, umeelewa, ambazo zinatufaa sisi, kwa sababu lazima uangalie, si ndio? Na ujaribu labda apply tenda 50, labda utapata moja. Usipojaribu huwezi kupata hata hiyo moja. Mara nimeona pale kuna tenda ya mfuko wa utamaduni kwa ajili ya mtu debt collectors ni nani? Ya wale watu ambao
Wanakusanya madeni
Sasa mimi nimekaa, mfuko wa utamaduni wametoa tenda kwa ajili ya ukusanyaji wa madeni.
madeni.
Yaani yamefika mpaka hapa, mpaka watoe tenda kwa ajili ya kukusanya madeni. Kwa sababu mimi sijui wangapi wamepewa, lakini wale ambao walitangaziwa, yani unajua Instagram nini, kwenye sherehe nini, watu walipewa, unajua zile hundi, mbona walikuwa wachache? Na kwanza bilioni 1 ni hela ndogo sana.
Dogo sana ukilipa huyu milioni 30, huyu milioni 50, milioni 60, watu 20 tu imeshaisha. Sawa. Sasa naanza kufikiria, mpaka serikali inatangaza zabuni kwa ajili ya mtu kudai madeni. Sasa kama nahisi kwa uelewa wangu mdogo, wange mpaka wameshindwa, ndio maana wametangaza wenyewe wameshindwa
Mm. Mm. Nakusanya.
kukusanya hizo hela na wale ambao walichukua hela sasa mimi sijui nani amechukua hela na hainihusu kwa sababu hainiongezei bank statement yangu.
Mm.
Lakini nikaanza kufikiria kweli watu watafute zabuni kwa ajili ya hiyo, that means hali itakuwa mbaya. So lakini you see, sasa Mheshimiwa Rais ametoa hela and then watu wenyewe hawarudishi hizo hela. Why? Yaani hizo hela heri Mheshimiwa Rais angewapatia wanawake wajasiriamali wengine, umeelewa, au kikundi kingine ambao angalau wangemfanyia maendeleo. Sasa sijui kwamba watu wanalipa hawalipi, lakini nimeona kwenye zabuni ya serikali kwamba tunataka mtu wametoa hiyo tenda, mpaka nimeanza kufikiria hiyo. So hiyo ndo moja wapo wa kitu ambacho naiona kwamba na serikali so serikali ina nia njema sana kusaidia. Na serikali kazi yake ni moja tu, kutengeneza mazingira mazuri. Na Mheshimiwa Rais safari yake ya kwanza alipo na wafanyabiashara alipoenda Kenya, na alisema mbele yetu, alisema vitu tatu alizungumza: nitafungua nchi, akasema wa benki jitafuteni hela kwa sababu na kwamba jipange kwamba hawa wafanyabiashara wawezeshe kukopesha, kwa sababu ukifungulia kwa ajili ya wawekezaji nchi, wao watakuja na hela zao kutoka Ulaya, na serikali, nchi inataka hela na nchi inahitaji uwekezaji, na uwekezaji inatengeneza ajira, na kama wanatengeneza ajira, kwa sababu kila familia wewe ukipata ajira, sio wewe, kuna sijui mdogo wako unamtumia school fees, kuna mama mdogo atakutumia message kwamba nitumie voucher.
Mm.
So unalea jamii nzima na hiyo kijimshahara chako.
Mm.
So kutengeneza ajira sio kwa ajili ya hiyo idadi moja tu, lakini kwa ajili ya jamii nzima. Lakini cha msingi alizungumza ni kwamba kama unaona kuna sheria ambazo zinaleta matatizo, anayetengeneza sheria ni sisi, yani ni bunge. Sasa kama unaona kuna sheria hiyo inaleta vikwazo kwenye maendeleo ya nchi, utuandikie. Na nimpongeze sana Bwana Kedmon Mapana, sio siasa hiyo, Kedmon Mapana, kwa sababu kuna kitu nilikuwa napigania sana sana sana, kwa sababu uchungu tunaijua sisi, umeelewa, ambao tunaandaa maonyesho ya jukwaa kama Swahili Fashion Week, na hiyo ilikuwa telenovela yetu kila siku, nyimbo yetu kila siku, lakini ametusaidia na yale changamoto yote ambayo tulikuwa nayo ameenda kuimalizia yote, na hayo yote ni chini ya uongozi wake kama mkurugenzi mtendaji wa BASATA.
Mm.
So sasa nampongeza sana, lakini mapongezi rasmi itakuja saa zile imesha ile dokezo imesha pitishwa, imeshakuwa amri. Lakini yale yote changamoto ambayo tulikuwa tunayo yamezungumziwa, yamefanyiwa kazi, na asilimia nyingi za changamoto zimeondolewa. So ile kitu ikipitisha the new rules and regulations za BASATA, maisha kidogo tutakuwa na nguvu ya tofauti kidogo, umeelewa?
Okay.
So hayo ni machache tu.
Kitu gani cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Manara TV?
Naomba unifollow, subscribe.
Mm.
Unajua, kwanza nimpongeze kakangu Manara.
Mm.
Unajua yeye ni mtu mcheshi sana, ni mtu wa watu. Tukikutana mtaani, vijiweni, Tunaheshimiana sana, lakini ujasiri wa kufungua TV, online TV inahitaji ujasiri wa hali kubwa sana. So nimpongeze yeye kwanza. Sio siasa hiyo, but kwa sababu kuendesha vitu kama hivi ni muhimu sana.
Mm.
Lakini sio rahisi, sio rahisi. Mara sijui kamera imepotea, mara sijui mvua imeingia, maji imeingia kwenye kamera, sijui mara sijui umesahau sijui mic yako sijui wapi, bosi umemwingiza kwenye hasara.
Mm. Mm.
Upo message sent delivered.
Okay.
So nimpongeze sana kwanza, lakini Manara TV wana wafuasi wake, umeelewa? Wana fans wake wenyewe. Na mimi kile ambacho nataka kusema, John F. Kennedy, rais wa zamani wa Amerika, alisema, na nukuu
Mm. Mm.
kwa Kizungu, nitasema kwa Kiswahili, usiseme wewe nchi imekufanyia nini, sema wewe umefanyia nini nchi.
Okay. Mm.
So kwa hayo machache, usiseme kwamba serikali inatufanyia nini, huyu sijui mbunge wangu ananifanyia nini, sijui diwani. Wewe umefanya nini? Nje ya mtaa wako husafishi. Ndoo umeshapiga jeki nyumbani kwako, ndoo unatupa mtaani. Hiyo ni maadili yetu. Eh? So sasa mazingira then lazima ugonjwa yaje, kipindupindu, sijui umbu, sijui wote wanazaa pale. Sasa usiseme kwamba oh, diwani wangu hafanyi, haweki mazingira safi. Wewe unaweka mazingira yako safi. Oh, jirani wangu mkorofi. Sasa wewe mkorofi au jirani mkorofi? So swala ni hivi, ask not what you do for your country, ask what you have done for the country. So wewe umemfanyia nini kuzuri mema kwa ajili ya jirani wako? Wewe umefanya nini? Umemsaidiaje mbunge wako ili atimize ndoto yake au lengo yake? Umemfanyiaje nchi yako kwamba uzalendo wako kwamba Tanzania ni nchi yetu, umeelewa? Hao wanawezaje kututishia sijui nini nini nini. So vile vile nyumbani pia usiulize kwamba huyu rafiki yangu amenifanyia nini. Eh? No, wewe umefanyia nini rafiki yako? So kwenye biashara yako pia umeelewa hivyo hivyo. So kwa haya machache, urafiki gharama, urafiki dhamana.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, by the way tulikuwa tuna wakati mzuri sana na Mustafa Hassanali, mmoja wa wanamitindo nguli sana kutoka Tanzania.
Subiri, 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 subiri.
Mm.
Kuna wanamitindo ni models.
Okay.
Asante sana, leo umenifurahisha. Naona Christmas, zawadi ya Christmas imekuja mapema kwa sababu Idi tumeshamaliza, siwezi kudai zawadi ya Idi kwa sababu leo umenifurahisha sana kwa kunitaja kwamba mimi ni mwanamitindo.
Mm. Mm. Okay.
Unajua mwanamitindo ni models. Sasa hata mimi nafaa kuwa model.
Okay.
Wewe ni model, hata Hassanali nakujua. Sasa mimi najijua mwenyewe. So nashukuru sana kakangu, dogo wangu, kwamba leo umenifanya niwe modo, umeelewa?
Hey. Mm.
Nimekuwa modo sasa hivi, so niite modo Hassanali. Umeelewa? Kwa sababu mwanamitindo.
Mm.
Asante sana. That means hata sisi wazee vijana tuna matumaini tu, unajua kidogo hata sisi itabidi nitafute bunifu anivalishe ili nipande jukwaa ya Swahili Fashion ili nikafanya kato chwa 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 chwa.
Mm. Mm. Okay.
So, asante sana kwa kunitambulisha kama mwanamitindo. Ni kazi yangu mpya sasa hivi, modo Hassanali.
Sawa. Mm.
So wale watazamaji wa Manara TV, kama unahitaji modo, nipo hapo, mwanamitindo Hassanali.
Mm. Mm. Sawa, amesema nimemtambulisha kama modo lakini wengi wanamjua kama mbunifu wa mavazi kwenye hii kazi.
Ehe, huyu hiyo sawa, hapo sawa, hapa sawa, hapa.
Sasa nilikuwa namalizia wewe. Yes, yeah, ndio kama hivyo. Nilikuwa ni wakati mzuri sana lakini kitu ambacho naendelea kukupa za ndani kabisa wewe kama mpenzi mtazamaji wa Manara TV, tutakuletea habari nyingi sana za burudani, michezo, siasa na mambo mengi ya kijamii. Nyuma ya kamera mnyama mkali ya CCB Graphics ndio mtu ambaye amefanya tunaonekana vizuri kabisa. Sharobaro wa Instagram ndio mtu ambaye anahakikisha tunavaa na tunapendeza. Magomeni anapatikana Magomeni kanisani, lakini pia Sinza Mori, ukifika utapata nguo zako, watoto wakubwa, wazee, vijana, zote utakuwa unazipata hapo. Endelea kufuatilia Manara TV, subscribe YouTube kama Manara TV, lakini pia follow Instagram Kama Manara TV underscore. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba. Ukipenda niite Venga, taa ya mtaa. See you until next time. Rock.